Yes, bwana mdau na mfuatiliaji na mtazamaji wa Mbuke Online TV. Bwana, moja ya habari ambayo nimekuletea na habari ambazo zinagonga vichwa ni kumuhusu msanii wa WCB, namzungumzia Zuchu, ambapo hii jioni hii bwana, usiku huu ameweza kuzua bwana, ameweza kuleta gumzo kubwa sana hapa mjini kutokana na kwamba ukurasa wake alioandika ambao unaashiria kwamba Zuchu ana mpango wa kutoka katika lebo hili ya Wasafi. Moja ya kitu ambacho yeye anadai kwamba ni Juma Lokole. Zuchu ameandika ujumbe mkubwa sana huku akimtagi bosi wake, yani nikimzungumzia CEO wa WCB Diamond Platnumz, amemtagi katika mtandao wa Instagram na kuandika ujumbe huu hapa, anasema hivi: Kwako kiongozi Diamond Platnumz, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa, kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kupambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwezesha, lakini nauliza, je, ni haki iko kutumika kama silaha pia? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia barring na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kuto kuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua hii ya kisheria kwa walezi wangu kwa sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asante, nashukuru kwa kuendelea kunibali na kuniharas. Nishaomba sana kwako kiongozi, lakini mara nyingi mambo yangu hugonga mwamba na kutengenezwa contact za kusudio la kunivunjia heshima na kuniumiza na kuharibu afya yangu. Pia ni kwa wanamuziki, sijawahi kuona media yoyote ina halezi kama ambavyo media ya taasisi yenu imekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu, na mimi nitamshtakia Mwenyezi Mungu na utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni na nashukuru sana bwana Zuchu. Bwana ameweza kuandika ujumbe huu hapo na kumwandikia Diamond Platnumz ambaye yeye ni CEO wa WCB, nikizungumzia lebo ya WCB, lakini pia ni bosi wa Wasafi FM na Wasafi TV kwa jumla bwana. Sasa kuna kipindi cha Mashamsham ambacho kinaongozwa na Juma Lokole kwa kipindi hicho bwana kimekuwa sasa katika context ambazo wanazungumzia kwenye kile kipindi bwana, Zuchu anadai wamtendee haki kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika kikundi hicho hapo. So Zuchu kwa vitu alivyoandika hapo, lakini kwa kuongezea Zuchu amefuta kwenye bao yake ile anayomtambulisha yeye kwamba ni msanii wa WCB, ameweza kufuta utambulisho wake kwamba yeye ni msanii kutoka WCB, ameweza kutoa kila kitu. Je, ni Zuchu anataka kuondoka WCB ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na hatujajua mpaka hivi sasa Diamond Platnumz amechukua hatua gani, tutaweza kujua. Kwa hiyo endelea kuwa karibu na Mbuke Online TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kama hizo, habari kibao ambazo zitakuhabarisha na kupa taarifa kamili. Hewe mdau wa burudani, hewe mdau wa sports, hiyo vyote hapa anavipata kutoka hapa Mbuke Online TV. Niangushie komenti yako hapo, unazungumziaje swala la msanii kutoka WCB eh? Zuchu mwenyewe Zuhura, unazungumziaje swala hilo? Ikumbuke Zuchu ni msanii ambaye anafanya poa sana kwenye issue ya muziki. So nahitaji kuona comment yako hapa tuweze kudiscuss, tuweze kuzungumza. Unazungumziaje swala hilo? Naitwa Yusuf Mbuke, CEO kutoka Mbuke Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Tutembelee katika mitandao yote ya kijamii tunatumia Mbuke Online.